Naam, ni katika dimba la KMC Complex, tumeshafika hapa timu ya Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Runda. Lipo na shabiki na mwanachama wa Young Africans. Mechi ya juzi alitamba zaidi, lakini leo hii yupo hapa katika uwanja wa KMC Complex. Mambo vipi?
Poa poa, niko mnyama, natisha sana.
Mzima kabisa. Mbona kama una bashasha hivi?
Sikia hiyo kwanza, tukichinja tukitabasamu, Dube huyo. Tunachinja tukitabasamu, Dube huyo. Bado sisi ni wazee wa manoti bwana. Sisi tuna man of the match wa kwetu kwanza. Yaani game inavyoisha, bodi ya ligi inatangaza man of the match. Tuna man of the match wa sisi mashabiki wa Young African.
Kwani wale Watanzania hawana?
Eh?
Watanzania hawana man of the match.
Wewe wale bwana wana shida.
Shida gani?
Wana shida kuanzia viongozi, mashabiki, wachezaji. Wakimaliza mechi kama kuku wenye videli hivi wanatoka nje kama kuku wenye videli. Unauliza hivi leo kulikuwa na mechi au kulikuwa na nini? Mbona hatuoni shamla shamla? Wewe unampa nani man of the match pale?
Chaza wa.
Ah, we sikiliza mpaka utengewe bwana yule.
Mbona unacheka?
Ngoja nicheke. Ngoja nicheke kwanza. Sema huyo tena, mrudie jina.
Chaza wa.
Mrudie.
Chaza wa.
Ligi yetu Tanzania toka imeanza ndo kwa mara ya kwanza tumepata mpigaji wa mipira aliyokufa. Ndo mtu wa kwanza ana goli 7.
Goli 7.
Ana goli ngoja. Basi umeniambia ana goli 7. Goli 5 za penalty. Goli 5 za penalty. Goli 2 mipira ya kutenga. Utafananisha na Dube? Prince mwana mfalme Mpumelelo utafananisha na Mzize? Utamfananisha na Baka? Vitu viwili tofauti. Ndio maana hata wao wakimaliza mpira wanasema asante refa, ngoja tulitafute mlango wa kutokea. Wanaelewa moto uko wapi.
Cha muhimu alama tatu. Mwenyewe anakuambia hivyo.
Sikiliza, wewe unachotaka kuitwa baba, haijalishi ni baba wa marehemu, ni baba wa mtoto anayetembea, ila cha msingi unaitwa nini? Baba.
Kauli yako inamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, wao wanatafuta pointi 3 kwa mgongo wa refari.
Mnyama anabebwa.
Nikupe tukio dogo tu la mchezo wa jana. Umenielewa? Rupia amerisivu mpira akiwa mstari mmoja na beki wake, tena anakimbizana, amepokea ule mpira, anaenda kufunga, refari ananyanyua kwamba offside. Ndio offside ya kwanza kutokea kwenye ligi au kwenye mpira duniani kwamba mpinzani anakimbia sana, beki ananyoshewa kwamba wewe umezidi.
Mbona nyie wapinzani wenu wanaambia nyie mnabebwa? Goli aloshinda Dube dhidi ya Dodoma Jiji offside, goli aloshinda Baka, goli aloshinda ile penalti, sio penalti halali. Aloshinda
Tuwarahisishie basi, tutoe hizo goli 2, zinabaki goli ngapi?
Goli.
Au tunazo tuzitoe? Tuwe hatujafungana na Dodoma Jiji, tuwe hatujafungana basi.
Wewe unadhihirisha kauli yako yote mabebwa lakini.
Ngoja blaza, ipo hivi, kaangalia mpira ule aliopiga Dube na aliopiga Baka, umenielewa? Wanaosema goli la mkono, umenielewa? Kaangalia kuna mchezaji mmoja Ulaya alipiga goli kama ile, kamuulize lilifutwa au kulifutwa? Anavaluka, aliluka kama hivi, usawa. Naomba chukua picha vizuri hivi, mpira ukaja ukagonga hapo, kaingia golini. Huu ni mkono umetumika. Alibalance mwili wake kwenda kucheza mpira, umenielewa? Sasa kwa kuto kujua kufuatilia mpira ndio maana hawajui matukio kama hayo. Penalty ya Dodoma aliyochezewa Bwana Dube mwana mfalme Mpumelelo yule ni hatari.
Ni hatari, ana akili yule mtoto. Ana akili. Wewe muogope kwanza. Game ngapi? 3. Game goli ngapi? Kuna penalty amepata? Amepiga. Na ndio maana alipopata ile penalty tukamwambia mwachie MVP aliyepita apige.
Tuanzie hapa.
Sawa.
Leo mna mchezo dhidi ya Fountain Gate kumaliza duru la kwanza hili kwa Young Africans. Naona mlitamba sana mkasema kabla mwaka hujapinduka sisi tunasema tuongoze kundi, lakini imebadilika. Simba Sports watani wenu wa jadi mpaka sasa hivi wapo kileleni, wana pointi zao 40, nyinyi mna pointi zenu 36. Leo mna mchezo dhidi ya Fountain Gate, na Fountain Gate wakitamba kabisa wakisema ile kauli yenu hayaogopeshi kabisa, gusa achia weka pale. Kauli yao imekuwa washaizoea wao, wanasema ushindi wapate.
Niwape pole kwa kauli kama hizo. Najua mashabiki wetu wa Yanga tunaojua mpira, poleni kwa kauli yani ni kauli ambayo imekosa nidhamu. Sawa, ila tunamwambia msemaji wake na yule mchezaji wake anayetaka kuchukua kitengo chake. Sawa?
Mtenje Rubano.
Mtende sio mtenje. Mtende.
Anaitwa Mtenje.
Mtende. Yule ni mtende.
Mtenje Rubano.
Mtende.
Kwa nini Mtende?
Umenielewa? Ule ni mtende ambao umetupwa kila sehemu. Ulikuwa hapo Coastal kule, wakasema bwana nenda na bahari.
Dodoma Jiji katete.
Ukaenda Dodoma, wakasema huku tuna zabibu, wewe nenda huko. Bahati mbaya ametua sehemu yenye jangwa, kaacha kucheza mpira kawa msemaji. Umenielewa? Ule ni mtende, naomba ueleweke, ule ni mtende. Sasa namwambia hivi, leo huo mtende utazungukwa na watu 7. Kauli yangu ya kishujaa sana, utazungukwa na watu 7. Najua mwandishi hujanielewa.
Yeye anasema hivi, akiwa katikati mwa uwanja haiwezi aje akawachanganya wachezaji wa kina Aucho, sio kina Mzinze, sio kina nani, yeye mwenyewe anajiweza pale katikati. Ushindi muhimu kwao leo.
Ndio maana nimemwambia huo mtende utazungukwa na watu 7, kwa maana ya goli 7, ili ushuhudie sasa maajabu kwamba nilichokuwa nakiongea nilikuwa mzima au nilikuwa kidogo nimeshtua mambo fulani kichwani. Namwambia leo anakula goli 7, lakini kwenye nafasi ya kiungo anayocheza, kwenye nafasi ya kiungo anayocheza hana professional kwanza ya kumzidi hata Mdathir. Leo pale hata sijui nimwambie, nimwombe kocha, sumemuona Kibwana Shomari amezoea kuhama, anaweza akacheza namba 3 akacheza namba 4. Leo naomba nimchezeshe katikati, acheze kama kiungo, halafu tuone huo mtende, huo mtende una uzito gani?
Ikitokea mmefungwa leo,
Nani afungwe? Mimi naweka ahadi, naweka ahadi, sio ya kufungwa tu. Mimi nisipompiga goli 7, nisipompiga goli 7 huyu Fountain Gate, huyu Fountain Gate nisipompiga goli 7, naomba njooni Kariakoo kwenye duka langu mchukue simu zote muondoke nazo.
wanakufahamu kwa jina gani?
Uchebe Yanga, niko Kariakoo, niko Kariakoo. Nikipiga leo, yani nisipopiga goli 7, njoo dukani kwangu nakabidhi simu zote, nendeni nazo, nendeni nazo dukani kwangu, waende wakatumie kuanzia Mtende, msemaji wao, wasemaji wa Makolo, Makolo wenyewe wakazitumie au wakafanye biashara.